Hello, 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 hello. Wenzangu, usijaribu kwa maisha yako. Don't try. Don't be tempted to try kuoa mwanamke ambayo amependa kutusi. Usijaribu kuoa mwanamke ambayo amependa kutusi. Wewe utatusiwa siku moja kwa boma, hata maumbwa, mapaka, magoats, mang'ombe, mapunda, makuku wasimame tu wanakuangalia hivi. Yaani umetusi mama ya bwana yako, hadi makuku zimetoka tu wanakuangalia, wanadhani gwang inakuja, wanadhani gwang inakuja, kumbe ile matusi ndio imewakera. Do not, do not, do not marry a woman ambayo amependa kutusi. Number 2, do not forgive a cheating woman. Do not forgive a cheating woman. Aje, unaanza aje? Wapi Biblia uliona mwanamke ambaye alikuwa na bwana wengi? Uliona wapi? I'm talking of your boyfriend. If you date with the person for more than 6 months, huyo ni bibi yako tayari. Don't allow her to cheat. Angalia ni kwa nini anaweza cheat. Unajua mwanamke ana or someone, mwanamke anaweza cheat. That's why I always say if you give her money, because huwezi mpea kila kitu unataka. Huwezi mpea kila kitu, you satisfy her 90%, 99% over 100. Huwezi satisfy a woman with everything she need. If you give her money, itapata, huwezi mpea mapenzi ya kutosha. So if you give her this one, atataka hii. If you buy her clothes, hata sahii tuseme you marry, you give your wife 10 million aanze biashara yake, bado utampata na cheat. Hata ulale na yeye mcharaza namna gani, bado utampata na cheat. So do not forgive a cheating woman, kwa sababu hakuja hiyo mtu ambaye hajakupenda. Kwa sababu inawezekanaje unaenda unalala na mtu mwingine bila feelings? Ah, nilala lakini mimi si mimi nimekupenda. Sina feelings na yeye, nimempea tu. Unampea na hana feelings na wewe, hauna feelings na yeye, wewe umempea tu. Huwezi fungua mguu yako unapea mtu mwingine kama huna feelings na yeye. Kwani utakaa kama usiki ama utakaa kama kuni? Anagonga na unamwangalia hivi. Anagonga na unamwangalia hivi. Makofi naweza kuweka hii makofi hapa. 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 Anagonga unaniangalia hivi. Ai. Nataka mtu kama anagongwa anagongeka. Tuko kesho tunarudi Ethiopia. Tunaenda na Arsenal. Arsenal tumeshapita. Hebu simama hapo. Yes, I need someone like that. Okay, that was not my topic. If you see someone cheating, it does mean akona hisia na yeye. Okay, back to the main business. Niliona maajabu. Unaona hiyo profile, kuna ka profile hapo, kuna thumbnail nitaweka hapo, unaona hiyo thumbnail. Utarudi uone tena hiyo thumbnail. Kwa hii video inasema hii. Mtu amezaa mtoto ya 1 week, amechukua mtoto kwa sababu amedanganywa ati anataka kwenda Dubai. Sasa hana mahali pa kupeleka mtoto. Akachukua mtoto akatupa. Akapanda ndege akaenda. Sasa tunatafuta mwenye mtoto.
Mtoto pia amekufa. Sasa tunajiuliza kwani huyu mama alikuwa anaishi wapi? Hana mahali anaishi. Hana boyfriend yake Kenya hapa. Yaani alizaa na nani? Hana kwao. Tumetafuta mahali anaishi, mtoto amefanyiwa DNA, tujue hata mtoto jina ya hiyo mtoto, tuone hata anatoka wapi. Manake for example venye sasa William Samoei Ruto alipigwa na viatu kule Migori. Ile viatu tunachukua tunaenda kufanya DNA, peleka lab. Vile viatu tulifanya yule. Sasa tunajaribu kuangalia huyu mwenye huyu mtoto huyu msichana kaua. Mmoja ambaye alimpea mimba aliua. Mama yake kumbe alishakufa, baba yake alikufa. Hana hata sister, hana hata dada. Ndugu. Si ikakuwa hivyo. Hiyo imeenda hivyo, kila kitu huwezi fuatilia. Devu yao anafuatilia kila kitu, hata hakikisha amepata shida ndiye anagundua, oh, hapa kumbe ulikuwa na miba imenidunga. Ukiona kitu inaendelea kukua ngumu, chomoka. Lakini kitu inanifurahisha sana, yule alisababisha kila kitu sahi down. Is down. Mungu abariki Tom sana. My good friends, I don't have much to say, but I'm coming up with another analysis, very dangerous analysis. Usiende mbali, kaa hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo.